Na kufungua mchana wa leo kila aliyefungwa, kila aliyeshikiliwa, kila aliyebadilishiwa direction. Tunaenda kupindua meza, tunaenda kupindua meza, tunaenda kupindua meza, tunaenda kupindua meza. Hatutakubali. Kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Acha kuishi kinyonge my friend. Acha kuishi kwa huzuni my friend. Ni kwa sababu tu adui amekuwa akikufuatilia mara nyingi, na ndio maana unaona mbona nakwama, na ndio maana unaona mbona nikifanya hivi haifanikiwi, lakini kwa sababu adui anashindana na wewe, adui anashindana na wewe kwa sababu uko mpango wa Mungu ambaye katika Yeremia anasema kabla hujazaliwa na alikuchagua wewe kuwa nabii, kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa, ninakujua mwanangu. Oh, ninakujua, ninakujua wewe ni mtu hatari, ninakujua. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Juzi ya Jumatatu, ngoja nikupe kisa hiki. Tulikuwa na Pastor Renatus, tulikuwa tunaelekea Kisongo. Oh, lakini hapo siku tatu nyuma kabla, moyo wangu ulikuwa unauma sana. Moyo wangu ulikuwa hauna raha. Moyo wangu ulikuwa hauna amani. Nikasema hivi ni nini hii inatokea? Kuna jambo gani linatokea? Oh, basi nikawa tunamuomba Bwana. Nikaitisha mpaka kikao cha wafanyakazi, lakini kumbe ilikuwa sio hapo. Kulikuwa na target nyingine inalengwa. Bwana asifiwe sana. Tulipokuwa tunaenda Kisongo, tukiwa mimi naendesha, nilikuwa kwenye spidi kama 110 hivi, 120, lakini kuna jamaa yangu mmoja nyuma, jamaa mwingine alikuwa na spidi kubwa zaidi ya gari, karibia 140 spidi. Wakati mimi nakata nataka kuingia kulia, kumbe huyu jamaa wa nyuma yangu yuko spidi kubwa sana. Kwa hivyo sasa mbele yangu kulikuwa na gari, kwa hivyo yeye alikuwa hawezi kupita mbele. Kushoto kwangu nafasi ilikuwa ni ndogo, hawezi kupita kushoto. Option aliyokuwa nayo ni atugonge sisi kwenye gari ili tuweze kuteketea. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa sababu tumebeba kusudi, kwa sababu tumebeba kusudi la Bwana, Bwana alituepusha, Bwana akatulinda na ile ajali. Ile gari ilizunguka nyuma yetu kama mara kadhaa ikiwa na spidi 140. Yule jamaa aliyokuwa anakuja upande wangu wa kulia mbele yangu alikuwa ameona jamaa huku hana namna ya kupita, hawezi kwenda popote, aidha atugonge sisi au akagongana na yule bwana uso kwa uso. Yule jamaa upande wa kulia kwangu akaacha lami akaingia porini. Gari ilikuwa na watu zaidi ya 5 6. Baadaye hali ikawa shwari, tukateremka wana wa Mungu. Oh, walikuwa wamepaniki, wakasema tuite polisi. Lakini mimi tu niliposhuka, nilipoanza kuwasogelea hivi, nikaanza kuona tabasamu, nikaanza kuona hasira imeisha, nikaanza kuona wanasema, mtumishi wa Bwana nenda na amani ya Bwana. Ile kesi Mungu alimaliza pale pale. Bwana asifiwe sana.